Ambapo mzozo wa umiliki ya ardhi ya thamani ya takriban shilingi milioni 100 ambao umedumu kwa miaka 20 katika kijiji cha Lessos, kaunti ya Nandi, unahusisha familia aliyekuwa waziri wa ardhi wakati wa utawala wa rais mstaafu Daniel Moi na familia ya aliyekuwa diwani unaelekea katika mahakama ya upeo. Mtazamaji, familia ya marehemu Josiah Kipsem Sang aliyekuwa diwani inadai kwamba hati ambazo zilitumika katika mahakama ya ardhi na mazingira kumtunuku waziri wa zamani Joseph Arap Leting kutoa ardhi zilikuwa na utata, na mgogoro huo unatokana na deni la takriban shilingi 90,000 ambapo mtoto wa marehemu diwani anadaiwa kukopa kutoka kwa waziri huyo wa zamani. Familia ya Sang inadai kuwa juhudi zao za kujua uhalali wa hati zilizotumiwa katika kesi hiyo zilitatizwa katika mahakama kuu na mahakama ya rufaa, huku wakili anayewakilisha familia hiyo akisema kwamba hakuridhishwa na uamuzi huo katika mahakama kuu. Hata hivyo, mtazamaji, familia ya waziri huyo wa zamani imesisitiza kwamba walifuata utaratibu wa sheria ili kupata shamba hilo.
And he never had business with my late father, but he took land when it was still in my father's name. I have seen unfairness, justice denied by the judiciary. I would seek the Chief Justice to investigate that file and find out what has happened in that file.
Kwa hivyo marehemu Joseph Leting hakuweza kununua shamba kutoka kwa familia ya marehemu Josiah Kipsem Sang. Kwa sababu hii ndio tumefanya maombi kwa Court of Appeal ili mteja yangu aweze kuruhusiwa kuenda kwa mahakama ya upeo, that is Supreme Court.